Wakati taifa la Tanzania likiwa linaendelea na michakato ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika hali ya ushwari, huko nchini Msumbiji limetokea sekeseke zito kwa viongozi wa vyama vya upinzani. Of course ni kwamba viongozi wawili wa vyama vya upinzani wameweza kuuawa kwa kupigwa risasi, ambapo hii imeweza kuwa ni taarifa mbaya sana katika bara letu hili pendwa kabisa la Afrika, na imeweza kuwa ni taarifa mbaya kwa wanaafrika wote, kwa viongozi hao wa Msumbiji wa vyama pinzani kuuawa kwa kupigwa risasi nchini humo. Hii imekuwa ni habari kubwa sana na ambayo imevitikisa na kuviteka vichwa vingi vya habari, na kwa sababu habari hii imetokea katika bara letu la Afrika, nimeona ni vyema zaidi niweze kuichukua habari hii na kuichakata na kisha niweze kukupa faida ya kuisogeza kwako, ili kusudi mtazamaji wangu uweze kupata kufahamu kinachoendelea katika siasa za Afrika ndani ya siasa za nchi ya Msumbiji ambayo ipo ndani ya bara letu la Afrika. Mtazamaji wangu, bila kupoteza wakati, hebu tuende moja kwa moja nikakupatie undani wa habari hii ambayo imekuwa ni habari mbaya kwa namna moja ama nyingine kwa Wanaafrika. Habari hii ipo kama ifuatavyo, ama undani wa habari hii upo kama ifuatavyo. Nchini Msumbiji, upinzani waitisha mgomo mkuu kupinga mauaji yanayolenga wanasiasa wa upinzani. Nchini Msumbiji, upinzani umeitisha mgomo mkuu siku ya Jumatatu Oktoba 21 na maandamano nchini humo kukemea udanganyifu wakati wa uchaguzi uliopita wa Oktoba 9 ambao matokeo yake rasmi yanatarajiwa ndani ya siku chache. Lakini maandamano haya yanakuja siku mbili baada ya kuuawa kwa wanasiasa wawili wa upinzani na mgombea urais Venancio Mondlane. Wawili hawa waliouawa ni Elvino Dias, wakili wa Mondlane, na Paulo Guamba, mwanachama wa chama cha Podemos. Mauaji haya yanaibua hisia mbalimbali. Kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji, Venancio Mondlane, ameitisha maandamano hayo siku hiyo ya Jumatatu katika kupinga mauaji yanayolenga wanasiasa wa upinzani. Siku moja baada ya kifo cha wakili Elvino Dias ambaye alikuwa akitayarisha rufaa ya kushutumu udanganyifu katika uchaguzi, Venancio Mondlane, kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji na mgombea urais, hana shaka kuhusu wahusika wa mauaji ya watu hawa wawili. Waliofanya mauaji haya ni vikosi vya ulinzi na usalama. Vikosi vya usalama vya Msumbiji ndiyo walifanya hivyo. Tuna ushahidi. Damu ya vijana hawa wawili sasa inatiririka. Sisi sote tutaingia mitaani, tutaandamana na mabango yetu, alisema Venancio Mondlane. Hali ni tete. Uhalifu huu unafanyika katika mazingira ya mvutano baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 9 mwaka huu wa 2024 ambao matokeo ya mwisho yatatangazwa Oktoba 24. Anakumbusha Lutero Simango, mkuu wa chama cha upinzani MDM. Mpaka suala hili litakapowekwa wazi, tunaweza kuhitimisha kuwa kitendo hiki cha uhalifu ni uhalifu wa kisiasa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani wa Msumbiji Pascoe Ronda alitoa wito wa utulivu na kuagiza kufunguliwa kwa uchunguzi. Serikali inazitaka taasisi zenye uwezo, hususan idara ya upelelezi wa makosa ya jinai na polisi, kutoa mwanga haraka juu ya kesi hizi na kuwafikisha wahusika mbele ya vyombo vya sheria. Wawakilishi wa vyama vinavyolengwa. Msumbiji imekumbwa na mauaji kadhaa wakati wa uchaguzi kama vile mauaji ya mwangalizi mmoja mwaka 2019 na mwandishi wa habari mwaka 2023, lakini hii ni mara ya kwanza kwa wawakilishi wa chama kulengwa. Msumbiji, Marekani yalaani mauaji ya washirika wa mwanasiasa wa upinzani.
Marekani imelaani mauaji ya watu wawili hao ambao ni washirika wa mgombea wa urais wa upinzani nchini Msumbiji, Venancio Mondlane, ambao waliuawa kwa kupigwa risasi wakati wakijiandaa kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwezi huu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Matthew Miller, amesema Washington inalaani mauaji ya wakili Elvino Dias pamoja na mgombea wa ubunge kupitia chama cha Podemos Paulo Guamba nchini Msumbiji. Wawili hao waliuawa baada ya gari lao kuzingirwa na magari mengine katika mji mkuu wa Maputo siku ya Jumamosi, wiki moja tu baada ya Mondlane kushiriki katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 ya mwezi Oktoba. Matokeo ya uchaguzi yalitarajiwa kutangazwa wiki hii. Msumbiji imekuwa ikikabiliwa na vurugu tangu raia washiriki uchaguzi huo mkuu, polisi wakiwatawanya waandamanaji mjini Maputo siku ya Jumatatu waliokuwa wanapinga kile walichosema ni kuwepo kwa udanganyifu wakati wa zoezi hilo. Marekani imewataka wahusika wote katika uchaguzi huo kusuluhisha tofauti zao kwa njia ya amani na kuepuka vurugu. Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa zimekuwa zikilaani mauaji ya Dias na Guamba na kutaka mamlaka kuwatafuta waliohusika na kuwawajibisha. Mwaka uliopita watu kadhaa waliuawa katika machafuko baada ya chama tawala cha Frelimo kuibuka na ushindi katika uchaguzi wa mitaa, chama hicho kikiongoza kwa miaka 49 iliyopita. Rais Filipe Nyusi mwenye umri wa miaka 65 anaondoka madarakani baada ya kuongoza kwa mihula miwili kwa mujibu wa katiba ya nchi. Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama tawala Daniel Chapo, hata hivyo, anatarajiwa kuibuka na ushindi. Waandamanaji wakabiliwa na maofisa wa polisi. Polisi nchini Msumbiji hapo jana walilazimika kutumia mabomu ya machozi na risasi za moto kuwatawanya mamia ya raia walioandamana mjini Maputo kupinga mauaji ya wanasiasa wawili wa upinzani juma lililopita. Vyombo vya habari vya ndani na vile vya kimataifa viliripoti makubaliano makali kati ya polisi na waandamanaji waliokusanyika katika eneo ambako wanasiasa hao waliuawa. Mashirika ya kiraia yakisema wanahabari wawili na raia kadhaa walijeruhiwa. Kufuatia maandamano haya yaliyoitishwa na kinara wa upinzani Venancio Mondlane ambaye alikuwa moja ya wagombea katika uchaguzi wa Oktoba 9, biashara zilisimama huku polisi zaidi wakisambazwa kudhibiti usalama. Kumekuwa na hofu ya kutokea machafuko ya kisiasa nchini humo, hasa baada ya matokeo ya awali kuonesha mgombea wa chama tawala Frelimo atashinda kwa kura nyingi. Mwanasheria Elvino Dias na Paulo Guamba, mgombea tokea chama kidogo cha Podemos wa ubunge kinachomuunga mkono Mondlane, walikuwa katika gari wakati watu wenye bunduki walipowafyatulia risasi na kufariki papo hapo. Tayari Umoja wa Mataifa na waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi wametoa wito wa utulivu. Je, ni nini kimekushangaza? Je, ni nini mtazamo wako?